Mtazamaji, kitambulisho hicho ishara tosha, ni wakati wa kukufahamisha taarifa za TV47 Matukio awamu ya saa 7 ili uzidi kumakinika na kufahamu ni kipi ambacho kimejiri karibu nawe na vilevile kwa taifa hili la Kenya, kwa sababu ya maana ya kaunti 47. Mwanzo kabisa tupate muktasari. Yajayo kwenye TV47 Matukio. Bunge lote la Seneti kusikiza na kuamua hoja ya kutimuliwa kwa gavana wa Isiolo Abdi Guyo baada ya pendekezo la kuchunguzwa na kamati kukataliwa.
That the Senate will investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Abdi Ibrahim Hassan, the Governor of Isiolo County, in plenary, pursuant to Section 33(3)(a) of the County Governments Act.
Hospitali zilizofisidi bima ya afya SHA zaagizwa kurejesha pesa huku 31 zikisalia kufungwa.
Close to 31 facilities in about 12 counties have been suspended and are under investigation
Na mtu mmoja afariki dunia huku 6 wakijeruhiwa katika wadi ya Burat Isiolo baada ya kuvamiwa na wezi wa mifugo usiku wa kuamkia leo.
Wakatupata hapo kwa barabara, wakaamua kutufyatulia marisasi. Sasa mimi nikapigwa hapo mguu hapa pia risasi ikanipiga hapa.
Na mtazamaji, karibu sasa kwa lisali moja ni kufahamisha taarifa kwa kina. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Waziri wa Afya Aden Duale ameziagiza hospitali zilizotumia utapeli kufaidi pesa za bima ya afya SHA kurejesha pesa hizo mara moja. Tayari hospitali 31 zimefungwa kwa kufisadi bima ya SHA. Hebu tusikilize alichokisema muda mfupi uliopita.
by the Parliament and paid to the Ministry of Health. The government has disbursed 551.3 billion shillings to 7,446 accredited facilities. And this has helped us enable life-saving interventions from safe childbirth services to critical chronic disease management and emergency care. The foundation of Taifa Care Success certainly stands on three principles: financial sustainability through very consistent premium contribution. Number two, uncompromising stand against fraud, insurance fraud. And the last one is universal access to quality care. I emphasize to all our employees that remitting employee contribution by the 9th of each month is both a legal requirement and a collective responsibility to safeguard this very important national asset. Our integrated digital system now provides real-time monitoring of all the transactions, ensuring transparency and accountability in our fund utilization. Our fight against fraud has intensified through the Kenya Medical Practitioners and Dentists Council's integration, and the Dr. Kariuki is here. We have integrated the council's data with that of the digital superhighway. And as I told the country earlier, that resulted to the closure of 728 non-compliant facilities and downgraded another 301 facilities. Yesterday, as I told you, close to 31 facilities in about 12 counties, naming Kisumu, Kiambu, Bungoma, Busia, Kajiado, Kilifi, Mandera, Wajir, among others, have been suspended and are under investigation by both our system administrators at the DHA By the Internal Audit and the Forensic Department of the Social Health Authority. And once we finish those, we will transmit those files to the DCI. Cases of fraud where there are double claims, cases where outpatients have been transformed, turned into inpatients, cases where doctors' pre-authorization code has been used.
Na mtazamaji, mengi zaidi utakuwa unayapata katika taarifa zetu zijazo mwendo wa saa 10, saa 1 na vilevile saa 3. Tuangazie mengine. Bunge lote la Seneti litasikiza na kuamua hoja ya kutimuliwa afisini kwa gavana wa Isiolo Abdi Guyo ambaye alitimuliwa na wawakilishi wadi 16 wa bunge la Isiolo juma lililopita. Hoja ya kuchunguzwa na kamati ilikataliwa baada ya kuwasilishwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale.
Or to investigate the matter in plenary. The motion having been negatived, the route of special committee is abandoned, and that implies that the Senate will investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Abdi Ibrahim Hassan, the Governor of Isiolo County, in plenary, pursuant to Section 33(3)(a) of the County Governments Act and Standing Order 81B2. Now, and D, the Senate shall then investigate the matter in plenary on Tuesday the 8th of July and Wednesday the 9th of July 2025.
Naam, mtazamaji, tuangazie mengine. Mahakama Kuu imemwamuru Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kumfikisha mwanablogu Ndiangui Kinyagia mahakamani kesho saa 5 asubuhi au atoe maelezo kuhusiana na kutoweka kwake. Ombi hilo liliwasilishwa baada ya kutopatikana kwa Kiangui kwa zaidi ya wiki moja, hali iliyozua hofu kuhusu uwezekano wa kutoweka kwa hiari au kutekwa nyara. Kwingineko, gavana wa Homa Bay na mwenyekiti wa ODM Gladys Wanga amemshutumu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ama kwa siasa ama kwa kuendelea kutumia maandamano ya Gen Z kwa manufaa ya kisiasa. Akizungumza katika shule ya kitaifa ya Asumbi, kaunti ndogo ya Rangwe, wakati utoaji wa basari ya zaidi ya shilingi milioni 40, Wanga alisema maandamano ya Jumatano jijini Nairobi na maeneo mengine yalipangwa na viongozi wa upinzani wakiongozwa na Rigathi Gachagua ili kuikosesha serikali uthabiti.
Fact, police killed some of our people during that time. And what we did, we went by the Constitution and took these matters to court. There is no time that people who are claiming to be demonstrating under the Constitution can turn into anarchists under your instruction and burn down police stations and burn down courts in this country and beat up policemen and women. It has never happened. And Gachagua, this is shame on you. You will never get power through the back door. Elections will be done in this country in 2027. And if you're ready, come to the election in 2027. Lakini maneno ya kuweka watoto wetu from wherever they are to turn against each other, a son robbing the business of their mother.
Tuangazie mengine. Baadhi ya viongozi wanaoegemea upande wa Rais William Ruto wamekosoa kanisa, vyombo vya habari kuhusu namna ya kuchukua taarifa Na wanaharakati wa haki za kibinadamu kwa madai ya kuegemea upande mmoja katika maandamano ya kizazi cha Gen Z wiki iliyopita. Wakizungumza wakati wa harambee katika eneo la Bartabwa, Baringo Kaskazini, viongozi hao walisema matamshi ya asasi hizo yamechochea hali ya sintofahamu na kuchangia uharibifu wa mali na vifo. Mbunge wa Kesses Julius Ruto aliwalaumu baadhi ya maaskofu wa kanisa Katoliki kwa kuunga mkono maandamano, akisema kuwa viongozi wa dini wanapaswa kuwaelekeza vijana kimaadili badala ya kuchochea maandamano. Kwa upande wake, mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilap alitoa wito wa marekebisho ya sheria za mamlaka huru ya kusimamia utendaji wa polisi IPOA, akipendekeza mamlaka hiyo ibadilishwe ili kuwapa polisi uwezo zaidi wa kudumisha amani wakati wa maandamano.
I was able to ask myself, which message is this that the judge is preaching when they call for a presser to support a maandamano that is going to bring destruction? And it's not the first maandamano to be done. Last year we saw under the finance bill how properties were destroyed, lives were lost.
We want to tell those people who want to bring down this country that Kenya is bigger than any individual, and Kenya will stand tall. And President William Ruto has clear vision and agenda to bring this country together.
Thing in this country, we need to review the laws governing IPOA. Kwa sababu polisi wakitaka kufanya kitu, IPOA wananyorosha. Polisi wakitaka kuweka usalama, IPOA wana they come to them. Polisi wakitaka kudumisha amani, human right, they come for them. Polisi wakitaka kuweka amani, raia na wakora na goons, they go.
Tuangazie kwingine na ni kwamba mbunge wa Gatundu Kaskazini Njoroge Kururia amependekeza kufungwa au kuunganishwa kwa shule za umma zenye idadi ndogo ya wanafunzi, akisema ni hasara kuendesha shule zenye wanafunzi wachache. Akihutubu katika kijiji cha Kamwange wakati wa utoaji wa basari, aliwataka washikadau wa elimu wakiwemo TSC kushirikiana katika mchakato wa kushauriana na kusimamia vyema uunganishwaji wa shule ili kuboresha matumizi ya rasilimali. Kururia pia alitoa shilingi milioni 60 kama basari kwa wanafunzi wenye mahitaji. Wanafunzi wenye ulemavu walipokea shilingi 15,000 kila mmoja. Wanafunzi wa kutwa ama wa shule za kutwa shilingi 5,000 na walio kwenye shule za mabweni shilingi 8,000.
Hakuna haja ya kuwa na shule yoyote Gatundu North ambayo iko na wanafunzi ambao hawajafika 100, kwa sababu serikali inatumanga pesa inaitwa capitation, na inatumanga hiyo pesa kulingana na wingi wa wanafunzi. Mkiwa na wanafunzi wachache, pesa kidogo ndio inakuja kwa shule, basari kidogo ndio inakuja kwa shule. Ile kitu mzuri ni kufanya kama St. Joseph the Worker, iko na wanafunzi karibu 1,000. Kwa hivyo tuseme wale wako na wanafunzi wachache kama Mukurwe, kama Mukoyoini, kama Mitero, kama Mbeshi, washikanishe hizo shule ndio tukuwe na shule moja mzuri ambayo itatumiwa pesa, ndio wazazi waache kupewa mzigo ya kuandika walimu na kutoa pesa ya kuendesha shughuli za shule zetu.
Tuangazie taarifa ya huzuni na ni kwamba mtu mmoja amefariki huku wengine 6 wakipata majeraha kufuatia uvamizi wa wezi wa mifugo katika kaunti ya Isiolo usiku wa kuamkia leo.
Wakatupata hapo kwa barabara, wakaamua kutufyatulia marisasi. Sasa mimi nikapigwa hapo mguu. Hapa pia risasi ikanipiga hapa.
Hivyo ndio kulikuwa.
Jambazi ya Samburu walituingilia boma, walimpiga ngamia, wameenda na ngamia kadhaa na wameua ngamia kadhaa. Hapo hapo waliua mtu mmoja mchungaji na walijeruhi watu mbili.
Killing. How comes in independent country like this, with a president democratically elected, how comes a few individuals terrorizing?
Hawa wahalifu wamekuwa too much. Wahalifu huwezi kukua naye kila wakati ambayo wako na mabwenyenye na wale watu wanawafunika. Hapa hivi tunataka watu watolewe na tunataka disarmament, full disarmament katika hii mlima mambo yanatendeka. Wakati Murkomen alikuwa hapa hivi alisema kuna milima haiwezi kuingika. Kama hawawezi, serikali sema haiwezi.
Akatupata hapo kwa barabara.
Mtazamaji, tusalie katika ukanda huo wa kaskazini na kwamba moto mkubwa ulizuka katika soko la Suq Mugdi mjini Garissa mapema alfajiri ya leo na kuwaacha mamia ya wafanyabiashara wakikadiria hasara kubwa. Hakuna majeruhi walioripotiwa kufikia sasa, lakini mali ya thamani ya mamilioni ya pesa inahofiwa kuteketea katika mkasa huo. Ingawa chanzo cha moto huo bado hakijulikani, uchunguzi umeanzishwa ili kubaini kiini chake. Na mtazamaji, kwingineko, gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti ametoa wito wa umoja na uongozi wa kuwajibika katika ngazi zote za serikali. Wavinya amesisitiza haja ya mageuzi katika mifumo ya utawala, akisema Wakenya wana matarajio ya uongozi ulio wazi na wa haki. Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili, Wavinya amehimiza viongozi wa kitaifa kuzingatia mageuzi ya utawala na kuweka mbele uzingatiaji wa haki kwa Wakenya wote. Wavinya pia ameelezea wasiwasi wake kuhusu mienendo ya baadhi ya maafisa wa umma, akitaka wawe na nidhamu na wawajibike katika mawasiliano yao kwa umma. Ameonya dhidi ya matamshi ya kiholela na ya kugawanya ambayo yanaweza kuchochea hasira miongoni mwa wananchi. Aidha, ametoa wito kwa rais na viongozi wengine kuangazia zaidi masuala yaliyoibuliwa na vijana wa kizazi cha Gen Z.
We have insensitive public officers. Akifungua tu mdomo hivi anaharibu. Kama unatoa matamshi, please make sure you chew what you're saying properly before you bring it out, because you're dealing with the public and the public is very sensitive. Hawa vijana, na nataka kumwambia rais, hawa vijana, these young people, the Gen Zs, are asking you, Mr. President, number one, reform governance systems in the country to make it fair and work for all.
Mtazamaji, tuangazie mengine. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata ameibuka kuwa gavana bora nchini kutokana na utafiti uliofanywa na shirika la utafiti la Mizani Africa kwenye ripoti yake ambayo imetolewa hivi punde. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Gavana Kang'ata aliibuka wa kwanza, huku Wavinya Ndeti wa Machakos akitajwa kuwa wa pili, magavana Anne Waiguru wa Kirinyaga, Cecily Mbarire wa Embu na Susan Kihika wa Nakuru wakifuatana katika nafasi za 3, 4 na 5 mtawalia. Wabunge Oku Kaunya wa Teso Kaskazini, Peter Lochakapong wa Sigor, Raphael Wanjala wa Budalangi walikuwa miongoni mwa wabunge waliobobea kwenye ripoti hiyo katika utendakazi wao.
Kwa National Bank Pesusu wenyewe. That is gathering like the Mizani Africa Awards. That is why gatherings like the Mizani Africa Awards are so critical Because they celebrate excellence and amplify the voices of trailblazers across diverse fields, from business and leadership to arts and innovation.
Na nashukuru kwa hii Mizani Africa kwa sababu ni njia ambayo inatambuliwa wale viongozi ambao wamefanya kazi nzuri kwa maendeleo na kazi ambayo inafurahisha wananchi.
We thank Mizani greatly for honoring our governor this way. Our governor, in our own words, said that this award is dedicated to the people of Machakos.
I want to thank the people of Budalangi for having re-elected me 4 times. And it is them who have made it to happen that today I've been awarded number 1 in the region. That's the whole of Western Province. I'm the number 1. And then in the nation, I'm number 8. I'm excited, and this has happened because of the support of people of Budalangi.
Nimerankiwa kuwa kiongozi katika 47 counties, kuwa MCA number 1, na mimi nataka kuchukua hii fursa pia kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii kazi yote tunafanya kupitia kwa Mwenyezi Mungu, na pia kushukuru wakazi wa Mayoni Ward kunipea support na kuniheshimu na kunipea support ya kufanya kazi pamoja na wao.
Tuangazie mengine. Idadi kubwa ya watoto katika kaunti ya Elgeyo Marakwet inakosa huduma muhimu za afya kutokana na kutosajiliwa chini ya mpango mpya wa bima ya afya SHA. Haya ni kwa mujibu wa afisa mkuu wa huduma za afya katika kaunti hiyo Bi Caroline Magut, ambaye alipozungumza na wanahabari katika ofisi yake mjini Iten alifichua kuwa wazazi wengi hawajasajili watoto wao kwenye mpango huo, huku akitoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kuhakikisha watoto wao wamesajiliwa kwenye mpango huo. Kwa sasa asilimia 52 ya wakazi wa Elgeyo Marakwet wamesajiliwa kwenye mpango huo, wengi wao wakiwa ni watu wazima pekee.
Tulipo angalia idadi ya wale wengi wenye hawajakuwa registered ni kwamba wazazi hawaregister dependents wao. Labda mume hajaregister mke ama mke hajaregister mume, lakini idadi kubwa ni watoto ambao hawajakuwa registered na wazazi, kwa sababu wakati mwingi wako kule shuleni. Tunawahimiza sana wazazi kwa hii wakati ya half term turegister watoto ili wakiwa shuleni wanaweza access health services, na wakiwa shuleni saa zingine hata mzazi hujui mtoto ako katika hali gani. Ni vizuri awe registered na afya yake ishughulikiwe wakati atakuwa mgonjwa. Tunaomba CHPs wetu wote mzunguke manyumba, familia zote, muangalie ya kwamba watoto ambao wako katika likizo fupi wawe registered, na wazazi pia mtafute CHPs pia muone ya kwamba wakati huu watoto ambao wako likizo wawe registered. Kitu ambacho tumefanya kama county, hivi karibuni tulikutana na chiefs wetu Ministry of Interior, na tukaagree kwamba hii ni kazi tunafanya pamoja. Tumeregister chiefs wetu wote kama agents. Kwa hivyo pia chiefs wetu tusaidie kuregister watoto wetu na familia ambazo hawajaregister SHA wakati huu, kwanza wakati huu penye shule imefungwa, tusaidiane zote.
Kwingineko, viongozi wa mashirika ya watu wenye ulemavu katika kaunti ya Laikipia wamewasihi wakazi kuacha kuwaficha watoto walio na ulemavu na badala yake kuwasajili kwenye taasisi zitakazowawezesha kimaisha. Wakizungumza mjini Rumuruti wakati wa kongamano la uhamasishaji, viongozi hao wamedokezea kuwa unyanyapaa bado ni changamoto kubwa haswa katika jamii za wafugaji. Aidha, wamesisitiza kuwa walemavu wana haki sawa na hawapaswi kubaguliwa, huku wazazi wakitakiwa kutafuta msaada kutoka kwa taasisi husika ili watoto wao wapate huduma na fursa zinazostahili.
Wazazi wengi wakati mwingi wanaficha watoto wenye wako na ulemavu, na si vizuri kuweka huyu mtoto anaweza kusaidiwa ili aweze kujikimu kimaisha.
Kama vile tumeona baadhi ya vitu ambavyo vinatengenezwa na hawa watoto wenye wako na ulemavu, inaonyesha ya kwamba watoto wakisaidiwa tu, wakipewa push kidogo, wanaweza kujisimamia.
Na leo tunaambia jamii ya Rumuruti na Laikipia West kwamba kuwakaribisha na kuwaleta karibu na kuwasupport, kuwapa msaada wale ambao wako na ulemavu ili waweze kujisimamia kimaisha, hata ni nafuu zaidi kuliko kuwatenga. Gharama ya kuwaweka mbali na kuwatelekeza ni kubwa zaidi kwa familia, kwa jamii, kwa serikali kuliko gharama ya kuwakaribisha, kuwapa msaada na kuwafanyia empowerment ili waweze kujisimamia kimaisha.
Kuna wale ambao wanaowaficha wao, ndio ningeendelea kuwasihi waendelee kuwatoa hawa watoto, sababu hawa watoto faida yao iko. Tukiona ya kwamba kama upande wa Rush Kenya, unaona ya kwamba kuna wengi ambao wako mentally challenged, lakini unaona kuna kitu wanaweza fanya na wanafanya kazi nzuri sana ambayo inaweza kuleta faida hata ndani ya nchi, wanaweza kujisaidia wenyewe.
Tuangazie mengine. Wadau wa ustawi wa watoto wameitaka serikali kuimarisha sheria zinazohusu ulinzi wa watoto kwa haraka kufuatia kuongezeka kwa idadi ya visa vya unyanyasaji na kutelekezwa kwa watoto kote nchini. Kundi la watu wenye nia njema na wanaharakati wa kibinadamu walionyesha wasiwasi wao kuhusu hali inayotia hofu ya wazazi kuwaacha watoto wao haswa katika vituo vya mijini, wakiongozwa na Muiruri wa Macharia na Lucy Wanjiku wa Alekas Foundation. Kundi hilo lilieleza kuwa watoto wengi wanaishia mitaani na hatimaye katika makazi ya watoto kutokana na kushindwa kwa wazazi kutimiza majukumu yao.
Kitu mimi naweza sema, hawa watoto wengi huwa wanateseka sana sana wenye kama mtoto amelelewa kama mzazi wake mwenye amemzaa yuko karibu, wengi wao wanateseka. Si kama wenye wamelelewa pamoja na wazazi wao, hawa watoto hawezi fanana. Nitaomba tu kama uko na umezaa mtoto na huku umetarajia, ongeresha mwenzako. Najua ukiniongeresha siwezi kosa kitu ya kukupea na tusaidiane kulea huyu mtoto. Yeah.
Tunaomba serikali itilie mkaza na iongeze nguvu ya kuweka mashtaka ya wale wanaoachilia watoto wao. Tunaomba serikali ishikilie sana na iangalie hao watoto yatima wanaangaliwa ama wanaachiliwa huko nje, waweze kukuwa na stakabadhi za kuangalia hao wazazi.
Ombi langu kwa serikali ni wale wazazi wanaacha watoto, wanawaacha kwa nyumba na waenda na wanasahau. Niwaambie watoto ni baraka na ni vizuri serikali itie maanani kwa watu kama hao wanaacha watoto na wanaenda wanawacha wakiteseka, wachukuliwe hatua kali.
Naam, mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ni kwamba makundi ya watu wasiojiweza katika eneo bunge la Saku katika kaunti ya Marsabit wamepokezwa vifaa vya kuimarisha mapato yao. Kulingana na mwenyekiti wa Ebisa Community Empowerment Halkano Halake, hatua hiyo iliwalenga watu maskini ambao wamekuwa wakipitia dhuluma majumbani. Akizungumza mjini Marsabit, Halkano amesema kuwa vifaa hivyo vikiwemo baiskeli kwa walio na ulemavu wa kutembea kutawasaidia kuepuka fedhea vijijini. Afisa wa afya ya kijamii nyanjani Jacob Lesedo amesema kupokea vifaa vya kupima presha kutawasaidia kuimarisha afya ya wagonjwa mashinani.
Wenye biashara hawa wamama tumewapea posho mill, itawasaidia kwa sababu ya itainua biashara yao, kwa sababu hawa pia ni watu wafanyikazi, yani wana biashara. Itasaidia kuinua hali ya yani ile lifestyle yao, na kuna hawa pia wakuni.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye mapumziko ya kwanza kwenye taarifa hizi za TV47 Matukio awamu ya saa 7. Tukirejea tutakuwa tunakufahamisha taarifa zaidi muhimu. Endelea kuganda nasi.
Experience world-class hospitality at the heart of the city of Kigali in Rwanda at the Kigali Paramount Hotel. This is a tastefully crafted luxurious facility where comfort, style,
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50 going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Ukiona kama ndo mwanzo unajiunga nasi, basi tunahakikisha unamakinika kwa kupata taarifa ambazo zinachipuka kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Kwenye taarifa nyingine, vijana wa eneo la Ziwa Victoria huenda wakaanza kunufaika kwa nafasi mpya za ajira kufuatia uzinduzi wa mpango wa serikali unaolenga kuimarisha uchumi na rasilimali za majini. Mpango huu unalenga kutoa fursa za ajira katika sekta ya uchumi wa majini katika kaunti zote zinazopatikana na Ziwa Victoria, huku pia ukitarajiwa kuimarisha utalii katika eneo hilo. Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara na viwanda nchini tawi la Kisumu, Israel Agina, mkurugenzi wa Sote David Ogiga, pamoja na Michael Omondi ambaye ni mtekelezaji wa mradi wa ufugaji wa samaki na maendeleo ya biashara, wanasema kuwa mpango huu ni muhimu kwa vijana na unaweza kusaidia kupunguza maandamano ya mara kwa mara yanayochochewa na ukosefu wa ajira. Walitoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa toleo la 4 la media launch ya mikutano wa uchumi wa majini uliofanyika jijini Kisumu.
We want to tackle the challenge of youth employment. The blue economy has huge potential to create a lot of jobs. I think they say in Africa is 50 million directly employed in blue economy. In Kenya is probably 1.5 or less. So there is opportunity to do more. In terms of the GDP contribution, I think we are doing less than 5% in terms of the blue economy. You have opportunity maybe to do 10 times. So how do we bring as many actors to discuss the different platforms and opportunities that we can be able to take this sector to the next level?
The thing is, we are bringing in the nexus of what the governments can do, both national and county. And the nexus under blue economy is not just fisheries and fish alone, but the 5 riparian counties in Lake Victoria have a standalone county blue economy directorate, and the chair for the COG under the governments for blue economy is His Excellency Dr. Paul Otuoma, who is a governor for Busia County. And you'll realize that there's been some robust movement within the counties. In Homa Bay alone, you've heard of development of the lakefront, and that would open up opportunities for the youth to do some eateries and also sell curios around the promenade, which would be like what we're having in Mombasa.
Na mtazamaji, serikali kuu kwa ushirikiano na mamlaka ya maendeleo ya mto Tana imejitolea kushughulikia tatizo la ukosefu wa maji na kesi zinazohusu mto Tana. Akizungumza wakati wa kuzindua mradi wa utoshelevu wa chakula na maendeleo ya mto Tana, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amewahimiza viongozi wa eneo hilo kuruhusu mradi huo kupanuliwa ili kuongeza nafasi za ajira. Kwa sasa mwekezaji wa kibinafsi ameanzisha mradi wa upanzi wa mpunga kwenye ekari zaidi ya 1,000 kwa kupiga jeki miradi ya serikali.
Asking the agency responsible for rice development, TARDA and the National Irrigation Authority, to work closely together with the investor so that the issue of water challenge arriving here is fixed. If we fix that one, I'm sure the investor will have time to enough, will not have a reason to stop, but they will have some impetus in moving to expand as fast as possible. Challenge, water and court cases. On those critical two things are what is happening. So as government, we want to see ways and means of investing in infrastructure. And then we also challenge the investor to bring in more money so that the investment can be done as quickly as possible.
Now the farmers here in the surrounding, the growers, they are encouraged to produce rice because they have somewhere they can take. Besides that, this mill is able to also to take rice from places like Bura and Hora in Tana River and also in the Kilifi region. So
Two water extremes. That is the flood water extreme and the low water extreme. So we just trying to survive through, but since we came in, we've been able to develop an approximate of 43 kilometers of channel.
Asking.
Kwingineko, wakazi wa Kirinyaga wameombwa kujisajili katika mpango wa Boma Yangu ili kufaidika na mradi wa nyumba 110 zilizokamilika mjini Kianyaga. Katibu wa afya ya umma Mary Muthoni amesema nyumba hizo zitauzwa kupitia mpango wa ununuzi wa mpangaji na ziko tayari kwa matumizi. Aidha, zitawapa makazi bora wafanyakazi wa umma na vilevile wafanya biashara. Muthoni amesema mradi huo umebuni nafasi za ajira kwa vijana na wanawake na kutaka viongozi kuepuka kuingiza siasa katika miradi ya maendeleo.
On my way home, I thought of passing through this government project, the Kianyaga Housing Project. And really, it's amazing, amazing. 110 units, 3-bedroom houses, 40 units, 2-bedroom houses, another 40 units, and another 30 units for bedsitter. And really, to the members of the public, issues to do with health, when we talk about Social Health Authority, when we talk about housing projects, when we talk about digital economy, when we talk about agriculture, we are not guessing. You can see this is what is in my village, in my hometown. And I am sure the houses are already being bought because this project is almost complete by now. It would be amazing to see individuals come to settle here.
Kwingineko, wakazi 100 kutoka katika familia zenye mapato ya chini eneo bunge la Kitui Kusini wamefaidika kwa kupewa mbuzi 500 kutoka kwa Wizara ya Kilimo ya Serikali Kuu. Baadhi ya familia hizi ziliathirika pakubwa wakati wa ukame na serikali imetoa mbuzi hao ili kuwakwamua kiuchumi. Akitoa mbuzi hao kwa wakazi, katibu katika Wizara ya Mifugo Jonathan Mweke aliwasihi wafugaji kulea mbuzi kwani kuna soko kubwa la mbuzi nchini.
Wetu wameteseka, ng'ombe zimekufa, mbuzi zimekufa, ngamia zimekufa, wazazi hawana pesa ya kupeleka watoto shule, hawana kitu ya kukula, ile biashara walikuwa wanafanya na mbuzi imepotea. Tafadhali Rais, tusaidie tufanye restocking, tupatie watu wetu mbuzi. Hii mradi ni ya president wetu William Ruto, yeye ndio ametuambia tununue hizi mbuzi tupatiane kwa wananchi kupitia waheshimiwa kama kina Kaki, kwa sababu wao ndio walienda kwa mheshimiwa na wakaomba hii mradi ifanyike. Mimi kama katibu mkuu wa maneno ya mifugo, kazi yangu ni kuhakikisha mbuzi zimefika mahali zinahitaji kufika, zimefika kwa wale familia na zile households ambao walikuwa na shida kubwa zaidi wetu.
Mtazamaji, katika juhudi za kuimarisha afya ya mwili na kuelimisha jamii, kanisa la FPFK katika kaunti ya Kericho kwa ushirikiano na shirika la Equity Afya limewapa waumini na wananchi mafunzo ya kujikinga dhidi ya magonjwa pamoja na huduma za bure ama huduma bila malipo ya ukaguzi wa kimwili. Wakati wa mkutano huo, wito ulitolewa kwa serikali na mashirika mengine kuzindua mipango ya kufikia jamii mashinani ili kutoa matibabu na huduma za afya bila malipo kwa walio na mahitaji makubwa.
We were honored to dedicate this month to be a health month that we are emphasizing on the wholeness of a person as a whole. As a church, we believe that health is affected by many factors. At times, people think that health is one dimension, but as a church, we believe that health is a multifaceted issue which is influenced by many factors. So we are encouraging people to view health in very wide perspective and also to consider this silent killer a factor of psychological wellness.
Kuna ile mambo ya kuweza kupima watu ile shida ambayo wanaweza kuwa nayo. Tumeweza kujua kwamba there is a rising cases of diabetes and even hypertension, non-communicable diseases, which is rampant within our society, within our community. We are requesting also more partners to come in and help us also to reach out to vulnerable community who are in need of health, because many people cannot be in a position to visit private and public facilities and be able to get the necessary health that is required.
We are encouraging the community to come out so that they can learn a lot about nutrition challenges that they normally get at their various point. Today we are here, another day we will be somewhere else.
Endapo uko na shida ya kiafya, endapo uko na challenge in one way or the other, kindly come out, do not fear, ask for help, even from our medical practitioners.
Tuelekee ukanda wa pwani. Wafanyabiashara mjini Hola, kaunti ya Tana River, wanakadiria hasara baada ya moto kuteketeza baa na mkahawa. Moto huo uliozuka baada ya jenereta kulipuka. Wakazi hao wameghadhabishwa zaidi na huduma za idara ya zimamoto ya kaunti, wakisema kuwa walichelewa kufika kwa wakati kwenye tukio la mkasa.
Hizi gari zenyewe zimewashinda. Gari imagine, gari inakuja haina maji. Tunaomba gavana, najua utasikia na usikie. Hii kikosi yako ya zimamoto hatuitaki.
Jambo kama hili likitokea, hata juzi tumechomekewa ndani ya Hola town na hakuna msaada tunaopata wa firefighter. Firefighter zimetembea kama sasa imefika inakaa kama 100 meters kutoka kwa hili tukio limetokea. But ilipofika firefighter, hata jinsi ya kutumia kurusha maji hawajui. Hilo ni sikitiko kubwa kama watu wa Tana River ambalo tunalalamikia kila siku na tunakosa haki. So sisi tunasimama Kama wanaharakati wa Tana River ambao tunaona Tana River inaenda kudidimia, tunaomba serikali kuu iingilie katikati Tana River County, masuala yanayofanyika si ya haki.
Na hapo unavyoona kuna hospitali kubwa ambapo kwamba huo moto ukijaribu kuvuka zaidi, hapo kuna wagonjwa, kuna wamama ambao kwamba wanataka kujifungua, kuna watoto ambao kwamba hali zao ni mbaya, na kuna watu wameweka miili zao wanangoja kuzika. Sasa mimi ninachosema kwamba kama gari linashindwa kuzima moto na wafanyikazi wanalipwa kila siku, wanategemea nini katika Tana River County?
Volunteer ambaye hakutrain imebidi apande pale kuwasaidia wao. Ni serikali ambayo iko vipi? Ni serikali ambayo inahuzunisha. Kama ni maoni yangu, saa hii wanaosimamia wazimamoto wote nyumbani, wafanyikazi wa department ya wazimamoto wote nyumbani. Serikali ya kaunti iajiri wafanyikazi wapya ambao wana taaluma, si hii ambayo wametoa.
Mtazamaji, Rais William Ruto amefanya mazungumzo na Waziri Mkuu wa Ukraine Denys Shmyhal pamoja na Rais wa Benki ya Ulaya ya Ujenzi na Maendeleo Odile Renaud Basso jijini Seville, Uhispania. Na hii ni katika dhamira ya Kenya kuimarisha ushirikiano na nchi nyingine pamoja na makubaliano ya kidiplomasia na kibiashara na juhudi zake za kuimarisha maendeleo ya taifa kupitia ushirikiano wa kimataifa. Mikutano hiyo pia inanuia kupigia Kenya upatu kama nchi yenye fursa za uwekezaji barani Afrika.
Our government to government cooperation.
We have, I mean, a lot of processes have been done on our side. We are ready on the formal approval by the parliament, and then we need to have the. We have already done some ground, but we can also work with.
Each other, so 6 hours or 7 hours, no matter.
Yes. It's yes.
So it will work.
Yeah. Okay.
Great honor and pleasure for me to have this meeting with you. Thank you so much. Your first time with Ukrainians.
Yes.
I know that you have many meetings with President Zelensky, first of all, and thank you so much.
Yes. No. Correct. Thank you.
International platforms, and we really appreciate this, and economical cooperation, cooperation in education, in IT.
Tuangazie mengine. Shirika la kijamii la Muslim Women Advancement of Rights and Protection likishirikiana na idara ya afya ya kaunti ya Kwale limeanzisha shughuli ya usajili wa walemavu katika kaunti hiyo. Mshirikishi wa shirika hilo Mwalimu Ali amesema kuwa wanalenga kubaini takwimu za watu walio na ulemavu ili kuwajumuisha katika mipango ya maendeleo ya serikali. Walemavu hao wanatarajiwa kufaidika kwa huduma mbalimbali pamoja na misaada ya serikali baada ya kupokea vyeti vya watu wenye mahitaji maalum. Takriban walemavu 70 kutoka eneo la Tiwi katika eneo la Matuga walisajiliwa katika shughuli hiyo iliyoendeshwa na maafisa wa serikali na shirika la MWARP.
Katika zoezi hili vile vile itasaidia kupata takwimu, na takwimu hii itasaidia serikali zote mbili, serikali ya kaunti pamoja na serikali kuu, katika masuala mazima ya kupanga ratiba, kukusudia masuala ya budget allocation na kujua haswa zile tunaziita needs assessment katika masuala mazima ya elimu, masuala mazima ya cash transfer na mambo mengi ambayo yanafungamana na watu ambao wanaishi na uwezo maalum.
Tumeweza kuona wenzetu ambao wagonjwa wengi, kuna wale ambao wana shida za viungo, wale ambao wana shida za kuona, shida za kusikia, hata tumepata wale pia wana shida za akili. Kwa hivyo langu ningeomba tu MWAP wakishirikiana na serikali ya gatuzi ya Kwale, tuwe tunafanya mazoezi kama haya, mashughuli kama hizi mara kwa mara, ili tuweze kufikia watu wetu ambao wako nyanjani, ambao pia wamefichwa majumbani, tuwasaidie ili wapate kupata huduma ambazo ama wapate manufaa ambayo yanatokana na kusajiliwa na kutambulika na serikali kuwa wewe ni mtu unaishi na mahitaji maalum.
Ukija wanakukaribisha vizuri, wanakueleza, wanakuuliza tatizo lako na unawaelezea, wanakuhudumia vizuri. Huu ulemavu mimi nimeishi nao saa hii ni kama miaka 15 na sijapata kufanyiwa hili zoezi. Nishawahi kufanyiwa lakini alafu mambo hayakuenda vizuri.
Lakini hili zoezi la leo naliombea Mungu, Mwenyezi Mungu awapatie nguvu na yale malengo yao ambao walikuwa wanataka.
Naam, mtazamaji, tunazidi kukufahamisha taarifa hizi kutoka papa hapa TV47 ili tukufahamishe ni yepi yanajiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Kwingineko ni kwamba waumini katika kanisa la African Inland Church AIC mjini Narok wameshangazwa na tukio lililofanyika asubuhi ya Jumapili baada ya kukuta milango ya kanisa hilo ikiwa imefungwa ghafla na kufuli mpya kuwekwa, hali iliyozua maswali chungu nzima. Mzozo huo wa kiuongozi unadaiwa kuchochewa na hatua ya hivi majuzi ya kuteuliwa kwa askofu mpya ambaye waumini wanamtuhumu kwa kuendesha kanisa kwa mabavu, kupuuza uongozi wa ndani uliochaguliwa na waumini na hata kutumia vibaya sadaka zinazotolewa.
Mahali pa kuabudia. Siku ya leo tumekuta kifuli zenye zinakuaga wameweka zingine juu yake, so hatungeweza kuaccess ndani, na ndio maana siku ya leo tumeweka tent hapa mlangoni ndio tupate kumtukuza Mungu wetu tukiwa mahali pale.
Ule presiding bishop wetu tumemuendea, tumeongea na yeye, hajawahi kutuma any message tujue alisema nini. Hajawahi kuja angaa ninya tume mtu mmoja aje atuambie hii na hii ndio inaendelea. Kwa hivyo hatuelewi ni nini decision yake juu ya kanisa hili. Na hii ni kanisa moja katika Narok Town ambaye zilikuwa kanisa zile za kwanza.
Na tumekuwa tukipitia shida kwa muda sasa. And this is a classic example of hii ni a mini dictatorship, because kanisa imekuwa ikifanya kazi in its own way, its own structure, but bishop vile alikuja, amekuja na mentality ya it's either his way or
Mahali pa.
Kwingineko, walimu 37 wa shule za upili wa kaunti za magharibi ya nchi chini ya Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Kenya KCCB wamefuzu kwa walimu dini ili kukuza wanafunzi shuleni kwa misingi ifaayo itakayopalilia maadili. Akizungumza baada ya kuadhimisha misa takatifu ya kufuzu kwa walimu hao kutoka jimbo la Bungoma, Kakamega na Kitale, padri mkuu wa jimbo la Bungoma Julius Oyo amesema kuwa hatua hiyo ni ya kukuza maadili katika jamii. Ni kauli ambayo imesisitizwa na afisa wa mipango katika afisi ya KCCB Nick Kamwe, ambaye anasema kuwa juhudi hizo zitapiga jeki mtaala mpya wa elimu nchini CBE. Kwa upande wao, wahadhiri wa chuo kikuu cha Tangaza ambao wamekuwa wakifunza walimu hao kwa mwaka mmoja wakiongozwa na Anastasi Nyaga na Daniel Wangi wamesema kizazi cha sasa kinapitia changamoto si haba, hasa za kimaadili.
The goal of the bishops is that faith formation is established in our schools. Moral formation is inculcated in our young people in our schools, because schools are vehicles of evangelization. Thus, we want to congratulate all the teachers and want to ask you, as you go out, listen to the voice of Christ. Be the example of Christ, Christ the great teacher. Propose Christ to our Christians, to our children, to our schools. Let the symbol of Christ and the teachings of Christ build our faith and build the human person.
We are looking to complement the work of the ordained ministers, our priests and our religious brothers and sisters, to support our schools in the provision of the pastoral care services. When you look at the CBC, the new curriculum is looking at values. It's looking at how we are going to form the Kenyan child to be all round, to have integrity.
What we can say is that we encourage our teachers To reach out to our young people who are facing a lot of challenges, especially in the 21st century.
The motto of Tangaza is to teach minds, to touch hearts, and to transform lives.
I believe I'm now equipped with the skills that is going to aid our schools to ensure that we have a conducive environment through which learning can take place. We are well prepared now to go and form those youth so that they can be people of importance in the society.
Na mtazamaji, tucheze viwanjani na ni kwamba klabu ya KCB Chess ambao wamelinyakua taji la kitaifa mara 8 wanaendelea kutawala ligi kuu ya chess nchini Kenya msimu huu, huku wakiweka rekodi ya kutopoteza mechi yoyote baada ya raundi 9. Kikosi hiki kikiongozwa na kocha mkuu Benjamin Magana iliendeleza ubabe wao wikendi hii iliyopita wiki iliyopita kwa kuichabanga Nairobi Chess Academy kabla ya kuandikisha sare dhidi ya wapinzani wao Equity. KCB wanasalia kuongoza jedwali na jumla ya alama 25.
It's been quite a good weekend. We started leading the league, and we had quite a big gap between us in second place. And yeah, we won the first game against Nacha, who've given us a lot of trouble in the past few years.
Mtazamaji, tuangazie mengine. Paris Saint-Germain ilicharaza Inter Miami mabao 4-0 kwenye michuano ya dimba la soka la dunia la vilabu linaloendelea nchini Marekani. Joao Neves aliifungia pia.